Bila shaka hivi sasa, mtazamaji, wacha nikupeleke tena katika ukumbi wa Bomas ambako ndiko kunaendelea shughuli mbalimbali, ili kuarifiwa tuna kinachoendelea hivi sasa kutoka kwake mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo. Labda kunaendelea nini kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea kutukia katika sehemu hiyo ya ukumbi wa Bomas?
Naam, asante Manzo. Kwa sasa kutoka ukumbi huu wa Bomas bado haijashuhudiwa ile shughuli nzima ama shughuli nyingi mithili ya mchwa, lakini hata hivyo si kama awali ambapo zilikuwa hali na shughuli kidogo zimezagaa. Kwa sasa hivi wanasiasa mbalimbali ama wawakilishi wa vyama mbalimbali wamefika hapa. Kwa mfano Ferdinand Waititu dakika chache zilizopita alikuwa hapa kuangalia hali hii ya kukagua zile fomu ambazo tumekutajia za 34A na B, alafu na vile vile ukiangalia nyuma yangu kule wapo mpiga picha wangu atakuwa na kuonyoshea na kuonyesha ni katibu mkuu yule wa chama cha ODM Agnes Zani yuko pale pia. Tunataraji labda ni shughuli ile anaifanya kuangalia inakwenda kwendaje, na vile vile Ali Hassan Joho ambaye ni gavana wa kaunti ya Mombasa akiwa bado anawania kusubiri matokeo yatakuwaje kule, pia amekuwa hapa na kuangalia shughuli itakuwaje. Lakini ili kuweza kupiga mwanga zaidi kurunzi hii ya ama shughuli nzima hii ya kuhesabu, kukagua na kuweza kuhakiki fomu hizi, niko na Bwana George Collins ambaye ni afisa wa ELOG, ni shirika moja ambalo ni baadhi ya wale waangalizi ambao wako hapa, atakuwa anazungumza nasi. Hujambo Bwana George?
Si jambo sana, habari yako?
Naam, karibu sana katika KTN News. Ni mahojiano haya mbashara kwa sasa hivi. Tunakuuliza tu labda kwa sasa unaweza kusemaje na shirika lako la ELOG, shughuli nzima imekwendaje ya uchaguzi, kuhesabu na kupeperusha kura hizi?
Kwanza kabisa ningependa kwanza kuchukua hii fursa hii ya kwanza kuwashukuru wananchi wa Kenya kwa kujitolea moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba wamejipigia kura. Kulingana na vile tumekuwa tukifanya hii shughuli Kenya nzima, ningesema kwamba tulikuwa tukiangalia ni vipi watu wanaingia kwa kupiga kura, wanakubaliwa kwa kupiga kura, na kama jina zao ama kipande kitambulisho chao kiko sawa sawa. Na hapo awali tulitoa statement ya kwamba kuangalia vile uchaguzi ilikuwa ikiendelea, tunaweza sema kwamba at least iliendelea vizuri.
Naam.
So kwa hivi tumekuja hapa Bomas kwa sababu hapo awali Chebukati alisema ya kwamba inafaa hawa viongozi wote wakuje hapa waangalie na wakague vile vile, waangalie hizo macheti A, 34A, 34B ili waangalie ni nini inaweza kuwa kule ndani ambapo wangependelea ili ifanywe vizuri. So sisi kama observers kazi yetu kuu ni kukuja kuangalia venye vitu zinaendelea. Tukishamalizia basi pia sisi wakati IEBC itatoa ripoti yao, na sisi pia tutakuwa na hiyo fursa pia ya kutoa ripoti yetu.
Naam, Bwana Collins, kusema kweli mimi nimekuchukua pale juu ukiwa umekaa na wenzako, shughuli hapa yaendelea. Mimi nimeangalia kwa macho yangu sijawaona mko hapa. Sasa sijui uangalizi wenu unaanzia wapi kukoma wapi, manake si mechi hii ya futiboli kwamba utakaa kule chini ukiitazama. Mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba kweli zile fomu mwazihakiki kama ilivyohitajika?
Hiyo ni swali mzuri sana. Actually wakati tulifika hapa kwanza tulitembea tukaangalia hizo maclusters venye ziko, tukaona ni nani yuko pale, na ukiangalia upande wangu wa kulia unapata kwamba kuna maagents tofauti tofauti ambao wako na hizo makompyuta na wanaangalia. Na sisi pia tuko na fursa, na ndio kwa sababu tuko na hichi beji yenye inaturuhusu tuende pia sisi moja kwa moja na angalau pia tuangalie ni nini inafanyika. Na pia ukiangalia katika hiyo screen yenye iko hapo juu unaweza ona kwamba hizi zote tunaangalia kwa sababu gani? Kwa sababu zinamulikwa ili mwananchi yoyote pia kuwe anaangalia.
Lakini kwa nini nyinyi waangalizi pamoja na maajenti ambao walikuwa tutarajia na vile vile muungano wa wahubiri kama walivyozungumza awali hampo kila meza kama walivyotaja? Tulitaraji tuone kila meza muangalie fomu baada ya fomu. Kwa nini?
Chenye inafanyika ni kwamba tuko waangalizi wengi. Kuna wale kutoka Ulaya, kuna wale pia wa mashirika zingine, so tuko wengi. Ni ile tu labda wengine hawajajitambulisha, lakini hapa ndani naweza kukuhakikisha kwamba kuna maobservers wengi kabisa ambao wako ndani. Lakini mimi mali natoka kama ELOG, tulikuja leo watu watatu ambapo tuko hapa saizi, na hapo kidogo pia kuna wengine watatujoin na wao pia waangalie ni nini inaendelea.
Kwa hivyo nyinyi kama waangalizi observers mwafurahia kabisa na mmeridhika na shughuli hii ya kuhakiki fomu inavyokwenda?
Naweza sema venye shughuli inaenda, at least unaona vitu zinaendelea taratibu, hakuna wasiwasi.
Wasiwasi, tunafurahia venye mambo inaendelea saa hizi. Watu wanakuja, hujaona kama mtu anavuruga mtu yeyote, kila kitu inaenda shwari.
Asante sana. Bila shaka huyo ni Collins George ambaye ni afisa wa shirika la ELOG, waangalizi wa uchaguzi haswa kura hizi za mwaka 2017. Mwanzo pengine nitakupeleka kidogo, nikupeleke mviringo. Asante sana George, nikupeleke mviringo tu uone haswa shughuli hii jinsi inavyokwenda moja kwa moja. Kama nilivyokuarifu awali, huu ni mtambo wa kupiga chapa ambapo fomu zikiingia hapa zile 34 A zitakuwa zinapigwa chapa tena kugawanywa hapa. Wakiwa mbele yangu hapo naona watakuwa wanahakikisha imeandikwa kimombo confirmation and authentication kama sijakosea, watakuwa wanaangalia pale kuhakikisha kama kweli fomu ziko sawa, tena ziweze kusambazwa kwa hawa wakuu wa wale wagombeaji wa urais. Ukiangalia kimombo chief agent wa wote wagombeaji wote wanane, hii meza hii ni wagombeaji. Kuna John Ekuru Aukot, kuna Mohamed Abduba Dida, Uhuru Kenyatta, Japhet Kavinga Kaluyu, hapa kuna Shahlaha kwa Jirongo, Michael Wainaina, Joseph Nyaga pamoja na Raila Odinga. Kwa hivyo hawa ni wale ambao watakuwa wanashughulikia hilo swala. Alafu haraka upesi huku mbele zile kaunti 47 zimegawanywa kwa makundi sita, kimombo clusters. Kwa hivyo kuna cluster ya kwanza, kwa hivyo unakuja kuangalia wewe kama ni mwangalizi, wewe kama ni agent, unaangalia kaunti yako inaanguka wapi. Kwa mfano hii moja tu nikimalizia ni Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River, zote paka Kitui ni kundi la kwanza. Alafu makundi yote mengine sita kule ni maajenti na maafisa wa IEBC ambao wamekaa katika kila cluster kimombo paka sita. Kwa hivyo atakayefika hapa kama mwangalizi ama ni ajenti anafaa kupitia mfumo huo wote ili kuweza kuangalia na kuhakikisha kwamba zile fomu zijazo kama zatoka katika kaunti yako wewe uliyetumwa kuangalia unaangalia vizuri. Kwa hivyo Manzu, tunataraji kwamba shughuli hii itaendelea vizuri, nasi kama nilivyokuambia, si unaniona niko ndani kabisa hapa kidimbwini kuhakikisha kwamba pia mimi nitatazama kuona kama zile fomu zinafika zaangaliwa namna gani, ili tukupashe wewe faida yako wewe mtazamaji na wewe ambaye unahakikisha kwamba kura hizi zinahesabiwa na kutangazwa kama ulivyotaraji. Kwako Manzu.
Kabla sijakuacha kaka Lofty, labda kwa manufaa ya mtazamaji vile vile, je, kuna mawasiliano yoyote mnayopokea kutoka kwa wasimamizi wakuu ambao ni tume ya IEBC kupitia makamishna wao au hata maafisa wa habari hapo, na kuna mawasiliano yoyote ambayo mnayopokea ili pia sisi tuweze kuwafahamisha Wakenya, kwa maanake huku nje wanategemea vituo kama hivi ili kuweza kuelezewa kunaendelea nini hasa?
Na Manzu, niko na kopo langu hapa la saa na nimekuwa nikihesabu, manake wametuahidi kwamba kila baada ya saa 3 watakuwa wanatupasha mfumuko wa habari, matukio na matokeo. Kwa hivyo tunataraji labda muda wote kutoka sasa watatuambia, manake kidogo tuweza sema wengi tuko gizani kuhusiana na sasa hivi ni fomu ngapi zimefika. Ile idadi ya kwanza ya awali ilikuwa ni 22,000, kwa hivyo tunataraji tuone kama itakwea vipi, itapanda namna gani. Kwa hivyo tunataraji taarifa rasmi, kwa sasa ni minong'ono tu bado ambayo hatuwezi kuiripoti moja kwa moja. Kwa hivyo tutatarajia saa hii tutatumia macho na vile vile viwambo ambavyo viko pale juu ambavyo vimewekewa kila mtu. Kwa hivyo taarifa rasmi kitoka Manzu moja kwa moja KTN News itakuwa ya kwanza kuipeperusha.
Asante sana Lofty Matambo kwa taarifa hiyo. Lofty, mtazamaji, yuko katika sehemu ya Bomas pale kwenye ule ukumbi wa Bomas ambapo ndio kitovu chenyewe cha taarifa kamili ambazo zitakuwa zikiingia pale na sisi tunazipokea tunakuletea. Ndio kuna hali.